Vipi mpenzi mtazamaji wa Asam Online TV, na leo katika ZESWAGZ tupo katika mtaa wa Sheli ya Mikunguni, na hapa tupo katika saluni ya Saada Makeup Zanzibar. Ataweza kutuelezea kuhusiana na mambo ya upambaji au makeup artist. Mambo vipi?
Mambo poa, karibu sana. Kwa jina naitwa Buthaina Hamis Said, natokea Mikunguni Zanzibar. Karibuni.
Buthaina, katika hii kazi yako ya makeup artist unaweza ukatuelezea upo katika muda gani?
Ndio, katika kazi hii ya makeup sasa hivi nina muda kama miaka 2 toka nianze kusoma makeup. Ndio, natoa design ya mtu makeup anaotaka tofauti tofauti, nafanya simple makeup, Arabian makeup za biharusi na kadhalika. Nachukua muda wa makeup kufanya lisali moja. Siwezi kulisahau jambo ambalo linatokezea saluni. Kuna day watu walinipigia simu wakaikisha booking kwamba wanakuja siku fulani kuja kufanya makeup na wamenitajia wapo watu wangapi. Nikapata na watu wengine wakanipigia simu wakaniambia kwamba siku ile ile pia wanataka makeup. Nikawa cancel wale watu kwa sababu nilikuwa nishakishwa booking na watu walikuwepo watu wangapi. Fahamu? Inafika ile siku ya siku hajaja hata mtu mmoja, na huku nilikuwa nisha cancel watu wasije. Kwa hiyo kitu hicho mimi siwezi kukisahau hata siku moja. Ni changamoto nyingi sana. Saa nyingine anakuja mtu na makeup kafanya msanii, anakuambia na mimi nataka unifanye makeup kama hii, kwa sababu makeup inategemea na sura ya mtu.
Na unawashauri nini wanawake wenzio ambao walokaa majumbani wanategemea ajira serikalini?
Na shauri maisha haya ya sasa hivi si maisha ya kukaa, ni maisha ambayo kila mmoja anatakiwa ajishughulishe na chochote apate ile riziki yake, kwa sababu sasa hivi wanawake tunavyosema tuna tamaa sana. Utamkuta mtu hana kazi, anamiliki kitu cha gharama sana. Kwa hiyo vile mtu anakuwa anajishushia thamani yake na hadhi yake, hasa popote anapoenda anakuwa haaminiwi, kwa sababu anajulikana anakuwa hana kazi, hafanyi kitu chochote. Kwa hiyo mimi nawashauri wanawake wenzangu, naombeni tujishughulishe na kitu chochote, japo tupate kile kitu japo kidunchu, lakini wewe umejituma kwa jasho lako.
Na huyu ni Buthaina, ni mwanafunzi wa Saada Makeup Zanzibar, ameweza kutuelezea mambo mbalimbali yanayohusiana na makeup artist. It's me Zena, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe mwanzo kupata video zetu. Nyuma ya kamera Hanifa Abdi.